Mwaka mpya, sikukuu ya mwaka mpya, niliona Nyago alivyoenda kuperform kwenye kibanda. Kwa kibanda cha pombe usitegemee kuna watu like wanaenda na timamu zao. Tena siku ya mwaka mpya walevi watakuwemo wengi, so I don't think hii iko very necessary mimi kuiongelea, lakini bro.
Yamkini tukaendelea kushuhudia baadhi ya vita ama bifu lingine mpya kwa 2025, lakini baada ya wawili hawa kukaa sawa, ni kupitia moja ya TV mpya kabisa kwenye industry, niseme hivyo, DMC Online TV wameweza kuachia moja exclusive ambayo inamebeba madai ya Emoda akidai wasanii wa nyumbani wamekuwa ni wasanii ambao wakijishusha hadhi kulingana na performance wanazozifanya ukilinganisha na mambo pia ambao wameanza kuyafanya recently. Namzungumzia mzee mzima NYAGO Man na Yellow B Emoda Papa, ambapo Emoda Papa katika mahojiano aliweza kudai kwamba Nyago amekuwa ni msanii ambaye anashoot ama anafanya vitu ambavyo ni tofauti, lakini amekuwa akidaiwa kufanya matokeo ya kitofauti, lakini ya ukubwa wake hawezi kuwa ni mtu ambaye ana perform sehemu ambazo ni za walevi, akimaanisha performance ya NYAGO Man kwenye usiku wa tarehe mosi, usiku wa kupokea mwaka mpya wa 2025, ambapo NYAGO Man alikuwa na show yake kwenye bar fulani by the way ya pale nyumbani, na by the way ilikuwa ni nzuri sana na aliweza kufanya kwa ukubwa wake na kwa ubora wake, lakini matokeo yamekuja tofauti. Unaweza pia ukapitia hii interview hiyo kupitia pale TV ya DMC Online TV, unaweza ukajipatia nakala yako kupitia matokeo yale. NYAGO Man ameweza kuchukizwa na kitendo kile, tukatafsiri ya maneno aliyoyaandika, na ameweza kuandika haya kupitia status yake ya Instagram. Ameshare maneno haya, naomba kumnukuu: nishazoea kutokusifiwa na msanii yeyote wa Kibembe, ko Yellow B Emoda, mzee wangu usiwaze, endeleeni, ila levo zangu ni zangu na levo zako ni zako. Kiukweli sijapenda kuponda juhudi zangu. Na akashare interview hiyo ambayo imeweza kufanyika. So ukiangalia ni kwamba NYAGO Man hajaweza kufurahishwa na kitendo ambacho mzee mzima Yellow B ameweza kukiongea na ameweza kumchania wazi. Na ikumbukwe ya kwamba tuliona recap nyingi ikiwemo director Skana kuweza kuendelea kucomment kwenye kazi za mshikaji, lakini pia tumeweza kuona jitihada za Mwijaku DC ambaye pia naye aliweza kuwa na mposti mshikaji na kukubali kazi zake, akiwepo pia Baba Levo, lakini pia tumeweza kuona akifanya kazi kubwa na Chibaba, na tulikuwa wote tunashangazwa kujua nini ambacho mshikaji huyu anakuja kutuletea hivi soon. Lakini by the way yalikuwa ni matokeo mazuri, na baada ya hapo alikuwa akishare caption inayosema tuondoke duniani. Lakini baada ya kuposti caption hiyo, mshikaji aliweza kuachia sasa ukweli wa lile jambo ambalo lilikuwa linaendelea kuhappen. Ame appreciate sana jitihada zote za Mwijaku, lakini pia na Hanscana, lakini pia na Baba Levo, lakini pia na H Baba by the way, ambaye mpaka sasa hivi wametoa track yao ambayo inafanya vizuri pale mtandaoni YouTube kupitia channel ya Nyago, unaweza ukapitia feedback hiyo. Mimi ni Mr 911, salia hapa hapa Alobo Vibes TV na mimi ni Mshambenga. Unaweza ukanifollow kupitia page zangu zote za Instagram, lakini pia TikTok, lakini pia maeneo ya Facebook natumia jina hilo hilo la Mshambenga Mr 911 wakala wa umbea. Lakini pia unaweza ukatufollow pia hata Alobo Vibes TV kupitia page zetu zote ikiwemo TikTok, Facebook, lakini pia na Instagram ili uweze kujipatia taarifa zako. Salia papa kwenye channel yako pendwa ambayo inaendelea kufanya vizuri kila day. Huu ni mkusanyiko wa habari. Mimi ni Mr 911.